Kuongeza thamani. Tutakuwa najifunza hilo somo kwa siku hizi mbili, kuongeza thamani. Nimesemaje watu wazuri wa Mungu? Building and increasing your value. Na lengo la somo ni kukufanya kuwa hitaji kwenye kitu fulani. Nisaidie kuandika. Lengo la somo ni kukufanya uwe hitaji kwenye kitu fulani, kwenye eneo fulani. Ni kukufanya kuwa hitaji kwenye eneo fulani. Lengo la somo ni kukufanya kuwa hitaji kwenye eneo fulani. Nisaidie kuandika point nyingine. Thamani ikiongezeka, uhitaji unaongezeka. Kwa kadiri ambavyo thamani yako inazidi kuwa kubwa, ndivyo ambavyo pia utakuwa unahitajika, kwa sababu kila eneo litakupenda. Kwa hiyo thamani ikiongezeka, uhitaji wako unaongezeka. Ni muhimu kujua system ambazo, mifumo ambayo inajenga relevance yako. Ni muhimu kujenga mifumo ambayo inakuza uhitaji wako. Yaani mimi ninataka kuwa hitaji kwenye eneo hili ndani ya kizazi changu. Ni mambo gani ninayahitaji ili niwe hitaji kwenye eneo fulani ndani ya kizazi changu? Tutakuwa wengi, wachungaji wengi, wafanyabiashara wengi, lakini ifike hatua ambayo wewe hata kama mkisimama na wengine wanaofanya jambo ambalo unalifanya, muwe tofauti. Pawe na utofauti unaohesabika kabisa. Wakati Nabii Malaki anasema mkienda mtarudi na kutambua ya kwamba pana tofauti kati ya mchaye Mungu na asiyemcha Mungu, ni kwa sababu Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kwa hiyo mtu yote ambaye anamcha Mungu tayari ametambulishwa kwenye hekima ya kiungu. Na ukishatambulishwa kwenye hekima ya kiungu, moja kwa moja utofauti wako utaanza kuonekana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga mifumo ambayo itakuza thamani zetu kila siku. Hauwezi kutegemea faida kubwa kwenye kile ambacho unakifanya isipokuwa thamani yako imekuwa kubwa. Si sawa? Hivyo hauwezi kutegemea kuwa hitaji kwa wafalme isipokuwa thamani yako imeanza kuwavutia wafalme. Biblia inasema kwamba mataifa watajilia nuru yako, alafu wafalme mwangaza wa kuzuka. Isaya sura 60. Isaya sura 60 nafikiri mstari wa pili na wa tatu kuelekea wa nne. Mataifa watajilia nuru yako na wafalme wataujia mwangaza wa kuzuka kwako. Kwa maana yake kuna grupu mbili za watu. Grupu la kwanza la watu ni mataifa. Mataifa ni watu. Alafu wafalme ni watu wenye uzito fulani. Watu wenye uzito fulani. Sasa mimi hapa ninapoona Mungu amenipa nafasi ya kuongea na watu fulani, watu fulani wananisikia, na kuwa najiuliza maswali nikiwa chumbani kwangu, kwa nini grupu fulani la watu pia alinisikia? Kwa kazi yangu inakuwa ni kupandisha thamani, sauti yangu ibebe aina fulani ya thamani mpaka wale wafalme waone wananihitaji mimi kwenye mazungumzo yao. Kama wana workshop, this man is a pastor. Yes, we know that is a pastor. Tena ni mchungaji, anaponya wagonjwa, anafungua waliofungwa, lakini anaweza kuongea na bankers, anaweza kuongea na watu fulani. Kwa nikikaa mwenyewe nikaanza kujifanyia tathmini, kwa nini sijaweza kuitwa mahali fulani, nikafanya hata workshop, nikawasaidia wale watu, nagundua yamkini thamani niliyo nayo haijakuwa mpaka nikawa hitaji kwenye hilo eneo. Yamkini nikawa hitaji kwenye eneo fulani, lakini sio hitaji kwenye eneo fulani. Kwa hiyo kwa nini kuongeza thamani? Kwa sababu pia ni muhimu katika Mungu. Ni muhimu katika Mungu kuwa hitaji kwenye kila group. Ni muhimu katika Mungu kuwa hitaji kwenye kila group. Ni muhimu sana katika Mungu. Unajua kuna ile ya, unajua watu hawajui tulichokibeba. Wanajua sana. Moja kitu huwezi kuwadanganya watu ni ulichokibeba, wanakijua kabisa. Na kikoje wanakijua. Kwenye haya maisha mimi nilifikiri unayafanya watu hawayajui. Watu wanayajua sana. Wanayajua sana. Hata kama aina fulani ya watu hawajui, lakini kuna watu wanajua na wanaweza kuelezea.
Unajua kwenye haya maisha Bwana, unaweza kufikiria kwamba ulivyo ilivyo hivyo mtu hawezi kuelezea. Kuna mtu ana uwezo wa kuelezea utaamini hivi hivi ulivyo, hata kwenye vitu ambavyo ni vidogo, hata kwenye vitu ambavyo ni kama vile ni vya chini, hata kwenye vitu ambavyo ni minor, vya kuanzia vile ngazi za kwanza za kwenda kwenye maisha ya ukuu, vile vya kwanza kwanza, ni muhimu sana ukaelezewa kwa namna fulani, kwa uzito fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuongeza thamani. Nini maana ya thamani? Sasa maana yangu ya thamani ni tofauti kidogo. Sasa kuandika hivi, ni namna Mungu anajiona ndani yako na vile neno la Mungu linasema kwa habari yako. Tuwaze kwa habari ya Mungu. Mungu kila mtu anamhitaji, mpaka jambazi katika ujambazi wake anasema Mungu nisaidie. Imagine, Mungu ni hitaji mpaka kwa majambazi ambaye anaua, yanachinja na kuharibu. Anasemaje? Mungu nisaidie nitoke salama. Na anaweza akatoka salama kweli, na akitoka salama sema kwa kweli Mungu amenisaidia pale. Yaani katika hiyo hali ya kuiba, wao wanaamini yale mambo wanayofanya ndani ya hiyo field yao ya wizi ni Mungu anayewasaidia, ndiye anayewasaidia kutoka salama. Hivi namfahamu Mungu, anamsikia. Pamoja na kwamba mtu amefunga ilizi, lakini bado anamsema mdomoni. God is such a powerful God. Yaani mtu amefunga ilizi, lakini bado anamsema mdomoni. Kwa hiyo Mungu hakuna mtu ambaye anamkataa. Anaweza kumkataa wakati fulani, lakini ni uhakika kwamba ndani wakati fulani atamtaka. Kwenye mwisho, amkini kwenye mwisho wake pale atakubali na atamtaka kwamba huyu ni Mungu, namtaka na namhitaji kwenye maisha yangu. Muda huu. Ndio maana wengine katika vitanda vya kufa waligundua kuna hapa na kuelekea kule sipaelewi vizuri, ni bora nikamwita mchungaji. Mungu kuna namna Mungu anajiona ndani yako. Kwa mfano Biblia ikisema ndinyi miungu wana waliye juu, manake ni Mungu anajiona ndani yetu. Kwa manake Mungu anapofanya field, kazi yake ya kwanza ni anajiona, hawezi kujiona ndani ya malaika, lakini anajiona ndani ya mwanadamu, kwa sababu alimuumba kwa sura na mfano wake. Mtu ni nani hata mkumbuke? Mtu ni nani hata mkumbuke? What is in man that you are mindful of him? Manake the Lord God Almighty is mindful of you. Yani kila akikaa mbinguni Mungu anawaza kwa habari yako. Hem, tusome kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kidogo tuangalie hapo. Mstari wa 5 na wa 6. Nataka kuangalia dimension ya Mungu. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6. Nimewapa mstari. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mstari wa 6, Mungu anasema hivi, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Sikia, Mungu anahuzunika moyo. Mungu anahuzunika moyo. Mungu anahuzunika moyo. Biblia inasema kwamba he repented. Yani neno repent kwa tafsiri tulionayo ni kutubu. Yani maana yake Mungu alirudi akatubu. Uovu ukitaka kufanyika duniani, kwa mfano nataka kurusha bomu la nyuklia kwenye bara fulani likaua mataifa fulani, tunamtaka mwanadamu mmoja wa kwenda kwenye iko chumba wa kufyetua mtambo, afu watu wakafa hata bilioni 5 kwa mara moja. Huyo ni mtu. Sasa wewe unaweza kumtazama kihewani hewani, lakini God is mindful of him. Mungu anamtazama mwanadamu kwa jicho tofauti sana. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Biblia inasema what is man? What is man that thou art mindful of him? Mungu anamfikiria mwanadamu kwa jicho tofauti sana. The son of man that thou visitest him. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Maanake baada ya Mungu daraja linalofuata ni mwanadamu. Huwa unamuonaje mwanadamu? Mwanadamu ni kitu kingine. Sasa umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Kwa hiyo akitoka Mungu kwenye klasi ya Mungu anakuja mwanadamu. Umemvika taji ya utukufu na heshima, tofauti kabisa na wanyama, tofauti kabisa na ndege. Jaribu kufikiria, umemvika taji ya utukufu na heshima. Alafu mstari wa 6 ndio kubwa kuliko. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje?
Mikono. Alafu umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Kutawaza maana yake to give dominion, umempa mamlaka na nguvu ya umiliki juu ya kazi ya mikono yako. Maanake mwanadamu ndiye ambaye ana control kazi ya mikono ya Mungu. Alafu umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam wanyama wa kondeni wako chini yake, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini kiko chini yake. So namna Mungu anajiona ndani yako, anajiona ndani yako, that is the system of value. Mfumo wa kwanza wa thamani ni namna Mungu anajiona ndani yako. Hilo ni jambo la muhimu sana. Anajionaje ndani yako? Wewe unafikiri Mungu akipata nafasi ya kuja kukaa ndani yako anajionaje? Eti anajionaje? Nina nguvu, si ni sawa? Tajiri, si ni sawa? Nina ushawishi, si ndivyo alivyo? Kwa akija kukaa ndani yako anajionaje? Tajiri, nina nguvu, mimi sio maskini, nina vitu vyote, eh? Naweza kufanya chochote, I can do all things. Kwa hiyo Mungu akija kukaa ndani yako, ndo lugha yake, naweza kufanya kila kitu. Je, kwa habari ya hapa naweza kupita. Kwa hiyo tunaposema Mungu anajionaje ndani yako, huwa unakaa na kuwaza, akija ndani yako anajionaje? Ana nguvu zote, anaweza kufanya kila kitu. Mtu mmoja akasema hivi, ni kweli tuna ile dhana kwamba Roho Mtakatifu ndio omnipresence, omniscient, omnipotent. Ni kweli, lakini anasema hivi, mtu yote mwenye Roho Mtakatifu, mwenye nguvu za Roho Mtakatifu, naye anaweza kuwa omnipresence, omniscient na omnipotent. How? Kwa mfano, umefanya kitu japo wewe uko kama, lakini kila kitu, kwa mfano KFC siko kwenye kila nchi, ni kweli hayupo, lakini KFC iko kwenye kila nchi. Maana yake almost inaenda kuwa omnipresence. Kwa hiyo ni system tu. Umemnetwork vipi Mungu ambaye ni omnipresence naye akajaza mataifa mbalimbali kwa kile kitu ulichokibeba? That is your value. Thamani yako inaanzia wapi? Unapokaa chini na kuwaza hivi, Mungu anajionaje ndani yangu? Yani kwa sababu si anakaa ndani yangu, anajionaje? Anajiona mwenye nguvu, anaweza kufanya kila jambo, hawezi kuzuiliwa na mtu, atawala kwa uweza wake, anasema Mungu. Atawala kwa uweza wake. Kwa hiyo right, kumbe akikaa ndani yako kuna baadhi ya vitu vinapaswa kuonekana kwa maisha yako. Ni mtakatifu. Kwa hiyo ndipo anapojiona ndani yako. Kwa hiyo mfumo wa thamani ya maisha ya mtu unaanza pale anapowaza hivi ya kwamba hivi Mungu akija kukaa ndani yangu anawazaje? Anajionaje? Hapo sasa huwezi kushusha thamani ya mtu aliyeona hivyo. Wanafikiri Mungu akikaa ndani ya mtu, yule mtu anaita, kwa mfano, tutumie mfano gani mzuri zaidi? Unajua hakuna kitu kinamzuia Mungu kufanya aina fulani vitu kwenye maisha yetu kama jinsi ambavyo sisi tunajitazama kutokea kwenye picha na lens ya mazingira. Nilikuwa naongea na wewe jana nikasema kwamba watu wanaozaliwa wote wanakuwa ni magenius. Wote mpaka waliozaliwa vijijini wanakuwa ni magenius. Lakini ugenius wao unaanza kupungua hapa. Siku amezaliwa ni genius asilimia 98. Wote wanaozaliwa wanakuwa ni magenius. Ila ugenius wake unaanza kupungua kwenye mazingira. Familia yao inavyomlea kila siku, wanaona mara amelala na njaa, wanakula mlenda wa kusaga. Asubuhi mnakula maugali ya baridi na maziwa ya mgando, machachu yanatokota. Anavyokuwa na kuona hivi, anavyoona familia fulani wanatembea na gari, sisi hapa hata magari tu haya hakuna. Hata gari hili ambalo ni kiatu hakuna. Oh, yanaanza kumwambia ya kwamba kuna watu wana maisha fulani na sisi ni watu wengine kabisa kwenye uso wa nchi. Kwa unaanza kupunguza ugenius wake kwa mazingira ya maisha ya mtu, yanaanza kuondoa uwezo fulani ambao Mungu ameweka ndani ya mwanadamu ambao ungekuwa majibu kwa level fulani, ndo anaanza kujiona maskini. Kwa hiyo nyumbani kwao tu peke yake inaondoa asilimia tuseme labda 30 za ugenius, zinabaki 70. 70 iliyobaki ni shule nani ni achana na familia sasa, mtaa aliyokulia, mtaa aliyokuwa is another problem. Mtaa aliyokulia, hilo ni tatizo jingine, kale ka center kale.
Kale kasenta kale, kwa mfano mtu amekulia Mwongoro, amekulia Mwongura, kale kasenta kale kana asilimia kadhaa za kuondoa ugenius wake, kwa sababu anakuwa ana contact na watu wanaongea lugha fulani, wako kwa namna fulani, wana mtizamo fulani, eh? Tuseme labda mtaa au center inachukua asilimia 20, zimebaki 50. Tunaenda shule aliyosoma, anakutana na mwalimu fulani ana bangi kichwani. Huyo mwalimu naye anaambia hivi, wewe akili yako nzito kama maboga. Dogo anaanza kukua, najua na akili kama ya maboga. Kwa hiyo mwalimu, tumpe mwalimu wa shule ya msingi anachukua asilimia 15 za ugenius wake, zinabaki 35. Mwalimu wa sekondari ndo anamalizia kabisa. Unajua sekondari ndo inaamua mtu aendelee waishie hapo. Naye anachukua 15, 30, zinabaki 20. Ndo anabaki na asilimia 20 ya uwezo. Kwa mazingira yote hayo yanatafuna capacity mpaka akifika mahali. Imagine mtoto amekuwa katika mazingira mazuri. Kwa mfano watu wangu hawajui, ukimpa 1000 ananirudishia mimi. Dada chukua. Unajua kwa nini? Wanaona fedha haina thamani. Kwa watu wangu fedha haina thamani. Kuna watoto watu hapo ukimpa 1000 anaweza kuzimia kabisa. Yaani ukija kumwomba hiyo hela unaweza kumuua mtu wa watu. Anaweza kuishika hivi. Ni kwa sababu ya uhitaji mwingi ambao uko nyumbani kwao. Sasa huyu hamna uhitaji wowote, vitu vinamfuata nyumbani vingi, ndio kwa sababu ndio maana anaona kama vile fedha haina thamani yote kwake. Ukimpa ananiletea. Kwa hivyo vitu vinakuwa vina watafuna watu. Sasa baada ya kuondolewa zimebaki 20. Sasa unakuja kanisani. Unakuja kuokoka. Sasa maisha yanakupiga. Unakuja kumpa Yesu maisha yako. Unakuja kumpa Yesu maisha yako. Mwana wa Mungu alikuja ulimwenguni ili atupe akili tumjue yeye aliye wa kweli. Kwa hiyo unaongezewa asilimia ngapi? 20. Za kwanza. Zile 20 ambazo zilikuwa zimebaki, angalau unawekewa sasa zingine 20. Baada ya kuzaliwa mara ya Yesu anakuja kukupa akili fulani tu special, angalau za kuacha uzinzi, preliminary, pombe, bangi. Kwa hiyo ukiokoka tu kuna kitu kinaondoka kwa maisha yako ambacho kilikuwa kinaua thamani fulani. Kinaondoka ghafla. Ghafla kinaondoka. Unakaa kanisani. Tunaanza sasa mahubiri. Biblia inasema kwamba watu wakajenga ukuta wakati wa Ezra kwa mahubiri ya Hagai nabii. Kwa Hagai ilibidi kuhubiri sana ili watu wajenge. Ilibidi Hagai ahubiri sana ili watu wajenge. Kwa walikuwa wakitaka kukata tamaa, Hagai anaendelea kuhubiri. Kwa mimi sasa, ili kuendelea kwa push watu waendelee kwenda mbele, we need to preach even more. Ndio tunaanza kukuza ule uwezo, ugenius unaanza kurudi hatua kwa hatua, thamani yako ile. Kwa sisi tunaanza sasa kuanza compensate yale maeneo yale yaliyoharibiwa. Sasa tunaanza kulazimisha. Mnisikie hapa. Tunakulazimisha jioni usikae center kwa sababu center ilichukua asilimia 20. Kwa tunakulazimisha usikae center, njoo kanisani, njoo ibadani, maana yake badilisha location. Kuna watu walikaa nao wakachukua asilimia 20 za ugenius wako. Kwa hiyo njoo kanisani, njoo kanisani. Unakuja kanisani, unaanza kusikia vitu vya kuchokoza akili. Unaanza kuona inaanza kurudi. Inaanza kurudi akili. Inaanza kurudi. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinakuza akili ya mtu kwa spidi kubwa sana ni neno la Mungu. Biblia inaita maziwa ya nini? Siwasikii. Maziwa ya nini? Ya akili yasiyogoshiwa. Kwa linarudisha akili yako na ugenius wako. Naanza compensate. Na haya, masuala ya familia sasa. Okay, mwalimu wa shule ya msingi, nachukua hiyo nafasi. Mwalimu wa sekondari, nachukua hiyo nafasi. Familia, unagundua sasa ni kama umebadilishwa familia sasa. Mchungaji anakuwa baba, nakuwa na mama hapa, unapata familia nyingine inaongea kwa namna nyingine, inaongea masuala ya VAT, inaongea masuala ya kujenga nyumba. What? Mimi huyu familia. If tunaanza ku pu. Ndani ya miaka kadhaa unashangaa umeshift, umetoka ulipokuwa, umeanza kuona vitu kwa namna ya tofauti. So ungesema amen, eh? Yeah. Huo ndo mfumo wa maisha ulivyo. Huo ndo mfumo wa maisha ulivyo. Nisikizeni watu wa Mungu.
Hivi mna habari, nisikilizeni kwa makini sana. Hivi mna habari, wokovu unakuja na aina fulani ya akili very special. Kuna watu kule nje wana degree lakini hajaoga siku hizi mbili. I tell you the truth toka ndani ya moyo wangu. Kuna watu kule nje hata kama amesoma, ni kweli amesoma, lakini shida ni kwamba alipopata degree amerudi kwenye mifumo ile ile ambayo inaua genius. Anarudi kule kule, anaanza kuwa na watu wale wale, wanaanza kumtafuna mpaka inabaki degree jina. Lakini look, angalia vijana ambao sasa hivi anawazo, anasikia akili inamwambia naenda kanisani, napaswa kuvaaje? I must put some wonderful shirt and suruali ambayo nimeifua, nimeipasi vizuri na nafuta viatu vyangu. Yes, msimamo kijana wangu. You are looking very great. Come on. Njoo kidogo mbele. Wonderful. Huyu hakuwa hivi. Hakuwa hivi. Wakati anakuja kanisani hakuwa hivi. But this guy is now looking very smart kama mimi yani. Yes, angalia sasa hivi havai viatu vya njano. So cheki kiatu yani angalia amematch. Put good watch, anacheki na saa nzuri. Ukakaa. Yeah, yani sure. Huo ni mwanzo tu, Mungu anampeleka mahali. Lakini uone sasa ujinius umeanza kurudi. Hata kuput hivyo vitu kwenye order unaanza kurudi. Kuna wakati fulani niliwatimua watu wakati nikiwa fellowship, nikiwa niko chuoni. Walikuwa wanakuja na makokobanzi fulani hivi. Masendo fulani tukula lina la masikio, yani tukule sendo la ajabu lichafu. Nikagundua degree haitoshi kubadilisha maisha ya mtu. Haitoshi kubadilisha maisha ya mtu. Kwa tunarudisha ugenius wako. Kwa nikisema thamani ni namna Mungu anajiona ndani yako. Ingelikuwa Mungu amepewa fursa ya kuishi duniani, yeye ndo angekuwa mwanadamu anaishi duniani, angeishije? Angekuwa mtu wa katikati? Hapana. Angekuwa mtu mkuu, si ni sawa? Angezuiliwa na jambo? Hapana. Angepita kila mahali. Angevaaje? Angevaa nguo za thamani kuliko zote. Ndivyo ilivyo. Huo unawaza hivi, Mungu angepewa nafasi sasa ndo akawa mimi. Yaani ingekuwa Mungu ni mimi, angeishije? Unagundua nyumba yenyewe ambayo angeishi ndani yake haipo hapa Kahama. Haijajengwa bado. Wala iko Dar es Salaam. Angekaa kwenye kochi la namna gani? Angelala wapi? Mungu anasema hivi, mniweke nyumba gani nipate kukaa? Yaani manake imagine haipo. Dimension yake ilivyo. So nikisema thamani, wala usihangaike kukimbia kule nje. Ni namna Mungu anajiona ndani yako. Na namna Mungu linasema kwa habari ya maisha yako. Unakuwa valuable, unakuwa na thamani kubwa kwenye haya maisha unapogundua hii kitu. Mungu anajionaje ndani yangu? Tufungue kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, kwa kuwa ndiye Mungu atendaye kazi wapi watu wa Mungu? Ndani yetu. Kutaka kwetu na kutenda kwetu ni kwa kutimiza mapenzi yake mema. All right. Kwa maana kwa kuwa ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa kifupi ni kwamba Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yetu. Ndani yetu. Ndiye anayetenda kazi ndani yetu. Kumbe sasa, kama anafanya kazi ndani yetu, maana yake huwa anajitathmini ndani yetu. Tumefanya vitu vingapi? Kwa sababu si anafanya kazi ndani yako, anajitathmini ndani yako. Mungu utagundua tunamzuia Mungu kwa level gani? Kwa sababu ndiye atendaye kazi ndani yetu, ndani yetu. Mtu ambaye alipaswa kuwa na achievement isiyoweza kusemeka, alipaswa kuwa ni Mkristo. Mimi nikiambia navionaje vitu, watu wa Mungu, hata kama mazingira yaongei, I speak a lot in my spirit. Kwa sababu nilijua Mungu anafanya kazi ndani yangu. Kwa haijalishi niko eneo gani la nchi hii au dunia hii, hata kama wangeniweka visiwani mahali ambapo hakuna mtoto mmoja, kuna kitu kinaongea kwenye roho yangu kwa habari ya Mungu. Nilitoa ile evaluation kule Facebook, nikamwambia hivi, John Harvard ndiye ambaye ametuletea Harvard University, chuo bora cha kwanza duniani. John Harvard, he was a reverend, alikuwa ni mchungaji. John Harvard ametuletea chuo bora kuliko vyote duniani ambacho ni Harvard University, top. John Harvard, Christian. Alafu karabaduvra ila angradika suvrahila katovra hila mandila suprahila sakatande suvrahila. Haya, Mchungaji mmoja wa Kikatoliki akatuletea Cambridge University. Ni mchungaji Roman Catholic ndio ambaye ametuletea Cambridge. Cambridge, nyinyi mnaona Cambridge Dictionary. Imetokea kwenye Cambridge University. Cambridge Dictionary. Dictionary fulani makubwa yale. Lakini founder ni mchungaji wa Kikatoliki ndiye ambaye ni matokeo ya Cambridge, chuo bora duniani. Alafu Anglikana, mchungaji mmoja wa Kianglikana akatuletea Oxford University, mavyuo makubwa duniani ambayo ndio dunia inategemea hapo Oxford. Mnaona hizo Oxford Dictionary. Hiyo ni mchungaji. Alafu mchungaji mwingine akatuletea Covenant University ambaye ni Bishop Oyedepo. Wachungaji, we are the light of the world. Sisi ni nuru ya ulimwengu, ni taa ya ulimwengu. Tunapaswa kuonyesha dunia mwelekeo, tunapaswa kuonyesha dunia njia. Mungu anajionaje ndani yetu? Anaweza kufanya vitu vingapi? Maanake Mungu anaweza kufanya vitu vya kuifanya dunia itegemee kwetu, isikilize kwetu. Leo Harvard University, mtu akaenda kusoma pale maprofesa wa Harvard au wasomi wa Harvard, watu ambao wanatamba ni chuo kweli kweli, lakini alikuwa ni Mkristo. Jaribu kufikiria mwenyewe, Mungu anajionaje ndani yako? Mungu anajionaje ndani yako? Unajua kuna vitu ukivifikiria kwa kina, kuna mambo utaacha bila kuambiwa. Anajionaje ndani yako? Kwa mfano, kisha anza kuona Mungu anajionaje ndani yako, maswala sijui nimekata tamaa, sijui nimechoka. How can you talk like that? Unafikiri Mungu anaweza kuongea vile? Hili jambo limenichosha, hili jambo limenichosha. Unajua nyinyi mwazagi ya kwamba na mimi ni mchungaji pia nakutana na changamoto. Na moja changamoto mimi nakutana nayo ni hivi amjaja kanisani. No, moja, mbili, tatu. Alafu changamoto nyingine mimi nakutana nayo ni kwamba angalia hivyo viti vyote havina watu. Walipaswa kuwepo. Hawa ni watu wenye masikio marefu kama ya kwangu na macho makubwa haya. Haya. Sio kama ya nzi, ni makubwa kama ya mwanadamu hivi. Walikuwa wananisikiliza na viongea na hivi. Masikio yalikuwa wameteka wananisikiliza ila hawajaja ibadani. Kaa nyumbani. Alafu kwenye maombi ya private nilikuwa naomba Bwana Yesu, leo wanajaza, hapata kuwa na nafasi ya kukaa. Alafu jioni ndo kwanza wanapungua. Vipi kama ningekuja nikasema je, hii kazi imenichosha, maana yake tusingekuwa na ibada jioni ya leo. Kwa sababu nikikaa naanza kujifanya tathmini, Mungu anajiangaliaje ndani yangu? Kwamba anaweza kukata tamaa? Hawezi kukata tamaa. Anaweza kuchoka? Hawezi kuchoka. Anaweza kuzuiliwa njiani? Hawezi kuzuiliwa njiani. Biblia inasema kwamba unakuja wakati mwingine nikagundua na Mungu ana changamoto. Ana changamoto, nimejuaje? Sema anapenda watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Okay, Baba, mbona watu wote hawaokoki kama na una nguvu zote? Hiyo ni changamoto alizonazo, ila naye hajaquit, hajakata tamaa, hajachoka. Naye ana changamoto. Mungu ana changamoto. Yamkini changamoto hiyo ni mimi. I don't know. Changamoto. Kwa sababu watu hawaokoki. Amesema anapenda wote waokolewe ila hawajaokoka wote kama. Kama ina watu 900,000 wanakaribia milioni. Na ambao wako makanisani ukijumlisha yote hawafiki 1500. Makanisa yote ya Kahama. Mungu ana changamoto kubwa sana. Cheki dada ambaye yuko nje, lakini hajawahi kukata tamaa. Unaweza kumchallenge kupitia maneno yake. Semaje, Bwana umesema, si ungeokoa watu wote sasa? Ndio hajaweza sasa kuokoa watu wote. Mungu anajionaje ndani yako? Lakini pamoja na mambo yote bado Mungu anajiona na achieve. Kwa sababu kuna wakati nyinyi mlikuwa mjaokoka na mlikuwa kama hii, lakini leo mmeokoka. Anajiona ana achieve. Ya, anajiona ana achieve, anajiona anapiga hatua. Mungu huyo baba yenu anajiona anapiga hatua. Mungu anajionaje ndani yako? That's the system of value. Hiyo ndio, huo ndio mfumo wa kujenga thamani ndani ya mtu. Anajionaje ndani yangu? Waza, tuwaze hivi, Mungu angekuja kukaa, tuseme ndo Mungu amepata fursa ya kuwa Neema, ndo huyu. Unafikiri Mungu angekuwa mlevi? Unafikiri Mungu angekuwa mzinzi? No. No. No, kwa sababu vile vitu vya anguko. Mungu hawezi kuwa anguko. So nawaonaga ninyi ambao mnapambana na uzinzi. Mungu hawezi kuwa anguko. Mungu yuko top. Uzinzi ni tabia za anguko. Ni carnal nature, Adamic nature. Yaani maana yake ni asili ya Adamu. Unakuta mtu anapambana sizini. Baba nisaidie nisizini. Baba molokole, nisaidie nisizini.
Mungu angepata fursa ya kuja kukaa, angewaza hilo jambo? Asingewaza, kwa sababu yeye anajua na superior, yuko juu siku zote. Na masuala ya uzinzi ni masuala ya anguko. Kwa hiyo manake unawaza habari ya uzinzi, unawaza, unapambana, Mungu nisaidie nisije nikafanya dhambi. Unajua kuna watu ambao nisaidie nisije nikakutenda dhambi. Nisaidie nisije nikakutenda dhambi. Waza hivi, Mungu angepata nafasi ya kuishi hapa kwenye mwili wa Alphonse, angekuwa anawaza kwamba nisifanye dhambi? No, hawazi kwa sababu anajisikia vizuri kuwa juu, top. Kwa uzinzi hata kwenye mawazo yake upo, kwa sababu yeye anapenda awe top. Na maana kuna mambo mimi siwezi kuyaomba. Niepushe na uzinzi. No, kuna nafasi nimeipenda na Mungu. Kwa nini nianze kuongea masuala ya uzinzi? Niepushe na uzinzi. Bwana, niepushe na tamaa. Hayo ni mambo ya shetani. Ndio maana anakaa kuzimuni. Mungu anakaa mbinguni. Na distance yake ni kubwa sana. Kwa sababu unajua mtu akifa ile afufuliwa anasemaga anasafiri mwendo mrefu sana. It's very far. Naona wengine kama unapakwa vizuri na mfua baada ya masaa 8. Inategemea na speed ya upako wako. Sababu anakuwa yuko mbali sana. Kwa hiyo kutoka hapa kushuka chini kuzimuni is very long. Ni mbali mno. Sasa waza na kutoka hapa kwenda mbinguni. Kwa maana yake hakuna communication kati ya kuzimu. Ni kweli ukifa yani kucross kwa eternity ni sekunde moja. Lakini kurudi wanakuambiaga malaika akanichukua akawa ananitembeza, tunatembea, tumetembea if. Kwa maana yake ni rank mbili tofauti kabisa. Kwa ukimkuta mtu anapambana sio na vitu kama hivyo, eh? Imagine Mungu angekuwa anamiliki simu, angekuwa anatuma message za namna gani? Eh? Anachatije Mungu? Eh? Unajua message ambazo angekuwa anatuma Mungu, ninyi ni miungu, wana wale juu, nyote pia. Hivyo angekuwa anatuma hizo message tu peke yake. Yeah, ndio hivyo tu. Nyinyi huwa mnawazaga hivyo. Ndio maana mimi napenda niwe na maneno machache sana kwenye message, kwenye kuchat. Kwa sababu waza Mungu ingekuwa ndo ana chat, angesemaje? Angekutumiaje ujumbe kwenye shida yako? Anambia Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekano tele. Angekuwa anakuambia vitu hivyo tu, msaada kwenye shida, msaada tele. Ila sasa nyinyi kwa sababu haujui ya kwamba Mungu anakaa ndani yako na kuna wakati anataka, kuna wakati anakusudia, ndio matumaga vile message vimepelea herufi X X Y. Yaani ndio umeshajibiwa hivyo. Mtu umetumia message, unaendeleaje, anakutumia Y. Au anatumia F. Maana yake fine. Eh? Unaendeleaje? Niko vizuri sana. XN. Sana. Mambo poa, PN. Yes, ndo wataalamu bwana, hata uangalie. Auangalie message nani simu yako, unafanya tu PN. Au PW poa. Ndivyo mlivyo, kwa sababu unajiona, unajua ukiandika hivyo kwa mfano PW poa, maana wewe ni mtu wa Nyahanga, Nyahanga type, Nyahanga type. Wewe ni mtu wa Nyahanga haswa. Yani born of Nyahanga, from Nyahanga. If that's why siwezi kutuma message na kosa herufi. Mimi sio mshikaji. Mimi sio mshikaji. Mimi sio mshikaji. No. Ndio maana huwezi kuniambia poa. Ukiniambia poa lazima nikusalimie tena. Kwa sababu najua hujanielewa. Mimi huwezi kunisalimia poa. Eh? Ukiniambia mambo naweza kublock kama usiponielewa. Kuna mtu mmoja alinikasirikia sana Facebook. Ananisalimia kwa salamu ya kule kwetu Msungua. Na analazimisha nipokee hiyo salamu. Na analalamika, wewe mtoto wa Amasi wewe, unajifanya siku hizi upokee salamu za watu. Issue sio kupokea salamu za watu, issue unanisalimieje? Umeenda kwenye profile yangu umegundua mimi ni mchungaji. Kwani you are not blind. Pako nitafute umegundua mimi ni nani? Mchungaji. Hata kama sio mchungaji wa kanisa lenu. Mchungaji wa ABC, hata kama sio mchungaji wa dini yenu. Maana kuna watu ambao usipokuwa dini yao wanakuita kaka. Tena kaka ambaye haina AA, ina KK mbili. It's a problem. Mimi huwezi kuniambia kisentesi fulani. Kwa mfano mtu anambia mambo, Nafahamu wanawake mlioko kanisani, yani mmejamu, mnapenda hizo message. Mambo unaandika PW po. Ambia ni aje? Mko. Na ukimaliza hapo unakuja robo, menda bo, bararara. No, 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 no. Una asili nyingine ya nyumbani kwenu. Hata ukisema robo, baro, thamani yako inakuwa ndogo. Ni kwa sababu haujui Mungu anajionaje ndani yako. Mungu anajionaje ndani yako? Angekuwa anapata nafasi ya kutuma message, angetumeje message? Angekuwa anapata nafasi ya kuzungumza na mtu, angezungumzeje? Nawaambiaga hata wadada, unavyoongea na mtu kwenye simu, talk like God is talking. Ongea kama Mungu anaongea na huyo mtu. Hata kama mtu amekuja kukuchumbia, talk like God. Kama rade gobarila. Ongea kama Mungu. Ndinyi miungu wana walie nyote pia, talk like him. Unafikiri Mungu angepata nafasi ya kuwa wakili wako? Yaani mwanaume anaita proposal kuoa, alafu Mungu awe wakili au anajibu kwa niaba yako, angemuulizaje? Maono yako ni nini? Unataka kuwa nani kwenye maisha haya? Mungu angekuuliza maswala ya kusudi, kwa sababu Yesu alipokuja alisemaje? Kwa kusudi hili nalizaliwa. Kwa hiyo alikwambia, swali la kwanza ambalo naamini Mungu angekuuliza kama binti, yani Mungu angesimama kwa niaba yako akamjibu huyo mwanaume, Mungu angemwambia hivi, unataka kuwa nani kwenye haya maisha? Ndio hivyo. Lakini watu wengi kwa sababu hawaelewi hivi vitu, wanafikiri urahisi mwingi ni kibali. Urahisi sio kibali. Urahisi sio kupokelewa. Urahisi sio kupokelewa. Ndio maana nenda kaangalia hata mabinti ambao wanalala sana na wanaume. Yaani kijana anakuja kuongea na wewe, alafu anakucheki. Ukiwa mwepesi kulala naye, anasema huyu sio wa kumuoa. Kwa sababu angalia, hauitunzi thamani yako. Ile haraka ya kuvua nguo, anasema kwamba huyu sio wa kuoa. These are men. Katika ile hali ya corrupt nature, katika ile hali ya asili ya anguko, lakini bado they choose better. Ndivyo walivyo wanadamu. Hata katika hali ya anguko, wanasemaje, huyu ni wa road. Yaani kwa sababu umemkubalia mtu haraka, sababu huyu ni wa road. Lakini think about God. Mungu angemuulizaje mtu haya maswali? Halo? Nasema kuongeza nini? Halo, kuongeza nini? Siwasikii kufanyaje? Thamani. Nina struggle na wanawake ambao waliachwa na waume zao wakati fulani. They have a lot of problem. Yani wana matatizo yasiyoisha. Sababu hapa hapa kanisani kaokoka, unamsikia ameolewa na mtu mwingine, anaanguka kiroho. Akishaachwa na anarudi kanisani. Nimekuja kurudi kwa Yesu. Kurudi kwa Yesu ndio. Ulikuwa wapi? Niliolewa. Ndio. Sasa nimeshapoteza muda mwingi sana. Sasa hivi niko naanza upya vizuri. Naanza upya vizuri. Yeye aliwaza hivi, inabidi niwahi ni mkubalie huyu ili anisaidie mahitaji ya watoto. Lakini hawazi ya kwamba Mungu akawabarikia. Sio akambariki mwanaume. Akafanyaje? Akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Maana capacity Mungu ameweka kwa kila mmoja. Kuna wanawake wengi wenye watoto watatu wanne wameolewa ndoa za baraka sana. Kwani kwa sababu walitafuta mifumo ya kukuza thamani zao. Kwenye haya maisha usikubali kuwa mshikaji. Jenga thamani. Thamani itakupeleka mahali pa wakuu. Itakuweka kwenye meza za wakuu. Hutaamini umekaa hapo ulipokaa. Hutaamini unafanya unachokifanya. Hutaamini upo kwenye hilo group la hata na hawa hawakuwa hivi. Kuna kitu alikitambua kwa habari ya thamani. Mungu anajionaje ndani yako? Neno la Mungu lasema nini kwa habari yako? Kutokea hapo maana yake huwezi kuruhusu mazingira ya nje yakakutafsiri. Kwa sababu kuna tafsiri kubwa ambayo nimeipokea kutokea juu. Kuna namna lazima nijibu, kuna namna lazima niongee, kuna namna lazima nijipresent mbele za watu. Ndio maana naambia kama hata kutembea, walk right, because you are from God, you are of God, you are God's, you are Christ. Sisi ni Wakristo. Hata kutembea kwako, walk right. Usitembee unajirusharusha, unaondoa thamani yako. Mimi ni mmoja wa watu ambao mapema sana nilianza kuheshimiwa na watu, ni kwa sababu nilishajua namna ya kufanya mapema. Yes, mapema sana nilijua namna ya kubehave, hata kuonekana, hata kuzungumza na watu, lugha yangu, muonekano wangu, mapema sana. Unafikiri unaweza kumlaumu yule kijana ambaye sasa hivi Ananyoa, alafu akishanyoa anakata tre, tre, tre. Kwenye haya maisha yamkini ulimuona mtu amefanya vile kwenye mtandao wa kijamii na anapokelewa na aina fulani ya watu. Unapomkopi maana yake unataka aina ya watu waliompokea yule mtu akupokee na wewe. Vitu viwili tofauti. Ulimwona mwanamuziki wa Bongo Flava amekata hivi, anapokelewa na wale washikaji. Na nikwambie kitu, akisimama kwenye jukwaa, hata unajua wale wanamuziki hata waga wana maneno mengi, hata hawana funuo, hawana maandiko yenye funuo. Wanasema hey, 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 ho, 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 ay, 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 ay. Unaona majitu yanajitoa kwa moyo, hata wanaga mafunuo. Hawanaga hata mafunuo. Kuna watu aya, akimaliza pale akiona kama amecharuka vizuri, anavua shati analiweka hapa, na wenyewe wanavua shati. Yaani hawana cha kufanya. Yaani hivyo tu. Angalieni yale. Mimi waga naangalia kwa mtandao, mimi sio mnafiki. Naangalia kwa mtandao kidogo. Namuona mwanamuziki huyo. Alafu nani yupo hapa? Suruali iko hapa. Kwa hiyo na wewe unapomkopi maana unataka aina fulani ya watu waliompokea yeye wakupokee na wewe. Je, wewe ulikusudiwa kupokelewa na watu kama hao? Hapana. Kwa nini unataka kuwa kama huyo mtu? Hey, inakuja kwenye kuchoose right. Kuchagua kwa usahihi. Glory be to God. Glory be to God. Amen. Thamani ni namna Mungu anajiona ndani yako na vile neno la Mungu linasema kwa habari yako. Increase your value. Pandisha thamani yako. Mshike jirani yako mkono, mwambie pandisha thamani yako. Yohana sura 9 mstari wa 5, Yesu anakuja duniani anasema kwamba muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Maadam niko duniani, I am the light. Ye are in darkness. Yani ninyi mtu mko gizani na ninyi giza. But muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana alikuwa anaifahamu thamani yake. Ijue thamani yako. Ijue thamani yako. Jambo la kwanza nisaidie kuandika, jione kama Mungu anavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Usijione kama mazingira yanavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Usijione kwa tafsiri za watu. Jione kama Mungu anavyokuona. Hapa ndo watu waliharibu mambo. Hapa ndo watu waliharibu mambo. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa Apostle Nick Shaboka tukiwa ofisini wakati nikiwa retreat. Alikuwa anazungumza pale na baadhi ya wachungaji. So na mimi nikakuta anazungumzia story. Anasema hivi, sikiliza kwa makini. Anasema hivi, kuna mabinti walikuwa wanafanyia counseling. Group ambaye anasema lilikuwa limevurugwa na adui ni la mabinti ambao walizalishwa, yani walipewa mimba afu wanaume wakawakataa. Anasema lile grupu limeharibiwa na adui, wanafanya wanayoyafanya kwa sababu wanaamini ya kwamba thamani yao imeshaondoka jumla jumla, hawezi kurudi tena kwenye thamani zao. Kwa anasema hivi, wana uwezo wa kutumiwa kwa namna yeyote ile, kwa sababu wanaamini ndani yao thamani yao imeshakwenda na irudi tena. Anasema hivi, binti kwa sababu alikuwa amepata mimba na huyo mtu akumuoa, ilinishangaza sana. Anasema mtu ana degree anafanya kazi za ndani. Sababu ya kufanya kazi za ndani ni kwa sababu alipata mimba na yule ambaye alimpa mimba akamkataa. Imagine, mpaka hata degree yake na hiyo elimu alionayo iliishia chini, kwa sababu kuna kitu kinamwambia hivi, tayari umepiga zero kwenye maisha, kwa sababu kuna mtu amekupa mimba. Oh. La, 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 la. Ndio maana unaona wako radhi na kila aina ya jambo na mazingira, ni kwa sababu kuna kitu kinawaambia kwamba thamani yako imekufa. Nimeona watu, nimeona mabinti ameingia kwenye uchumba akaachwa, na baada ya kuachwa anafanya maamuzi ya kuzini kwa lazima ili kukomoa mtu, kwa sababu anajua huyu kuniacha mimi thamani yangu imekufa, acha nifanye chochote ambacho naweza kukifanya ili ku revenge, sababu wanaamini thamani yao imeondoka. Oh, unapaswa kujenga mfumo kwenye maisha wa namna hii.
Haijalishi umepuyanga kiasi gani, haijalishi umeharibu kiasi gani, lakini ukirudi na kukaa kwenye madhabahu yako na kugundua kwamba Mungu ana uwezo wa kukusamehe. Nisikizeni kwa makini. Kama Mungu ana uwezo wa kumsamehe mtu, anaweza kumrudishia kila kitu kilichoondolewa na dhambi. Kama hawezi kumsamehe, maana yake hawezi kumrudishia. Haiwezekani Mungu akasema nina uwezo wa kusamehe dhambi zako na asirudishe vitu ambavyo viliharibiwa na madhara ya ile dhambi au ya ile kosa. Akisema na kusamehe, maana yake ana uwezo wa kurudishia. Si ni sawa watu wa Mungu? Sasa shetani amefanikiwa kuonyesha watu upande wa pili, ujuzi wa mema na mabaya, kwa kuwaambia kwamba kwa sababu ulikosea hapa, basi hawezi kurudi tena kwenye maisha yako ya utukufu, kwenye kilele chako cha utukufu. Oh. No. Alafu jambo la ajabu sana, kila kitu kizuri kwenye maisha na kwenye dunia hii kilizaliwa kutokea kwenye udongo, kutoka matope, kutokea kwenye takataka, kutokea kwenye uharibifu na uovu, ndio vilizaliwa vitu vizuri. Jana tulikuwa na mke wangu tunasoma kitabu fulani. Nikaanza kuona jinsi ambavyo wanadamu wale wa nje wanavyoyaona mambo na namna ambavyo sisi tulioko ndani tunapaswa kuyaona mambo. Nikashangaa sana. Nilikuwa nasoma historia ya nchi ambazo zinaitwa Asian Tiger. Kwa watu ambao mnafahamu historia za mambo mnaweza kuzifahamu. Korea Kusini, Hong Kong, Taiwan. Ya kuna Korea Kusini, kuna Hong Kong. Alafu kuna Taiwan na kuna Singapore. Nisikilizeni kwa makini. Ukienda kwenye ramani ya dunia utagundua Hong Kong, msaidie jirani yako akae vizuri na asisinzie. Hong Kong, ukienda kwenye ramani ya dunia utagundua yani pale China, yani ramani ya Hong Kong ni kama kadoti, hata kuonekana ionekane. Ni kama kadoti. Maana ni kanchi kadogo. Kadogo. Bado akajapewa mandate ya kuwa nchi. Nafikiri wanasema mpaka 2047 wanaweza kuachia Hong Kong. Ilikuwa China. Wanasema hivi zamani ilikuwa ni eneo ambalo lina mawe mawe, yani halina rutuba, huwezi kulima, huwezi, halina madini, yani eneo hovyo. Hong Kong. Taiwan kalikuwa ni kaichi fulani ambacho kalikuwa China. Wakati miaka ya nyuma alikuwa na kuna vita ilitokea, pakawa na mgawanyiko. Kuna watu ambao walikuwa ni wa communist na wengine mabepari. Sasa wa communist waliposhinda Taiwan, ambaye nafikiri ilikuwa na kama asili ya ubepari fulani, wakatupiwa kule Taiwan na kakisiwa kadogo sana. Singapore pia ni kanchi kadogo sana ambacho naambiwa vilikuwa ni vinchi ambavyo havina thamani yoyote. Ila unaambiwa hivi ndo mataifa ambayo yalikaa wakakusanyika wakasema tunaweza kufanya nini duniani hapa, na dunia ikatutambua. Kila mtu akatafuta strength yake, anaweza kufanya nini. Hong Kong akagundua yuko baharini, kwa hiyo ninaweza kuwa junction ya biashara, japo mimi sina thamani yote, lakini nikawa junction ya biashara, nikaruhusu biashara kutoka na kuingia. Yaani mimi nikawa bandari ya kuruhusu vitu kutoka na kuingia. Oh good. Akatumia strength yake. Na huyu Taiwan akatafuta strength yake. Singapore akatafuta strength yake. Na ni mataifa manne ambayo sasa hivi yako kwenye G20, ni mataifa 20 makubwa yenye nguvu za kiuchumi duniani. Vinchi vinne ambavyo niliviangalia kwenye ramani nikachoka. Na Singapore ni nchi tajiri. Taiwan ni nchi tajiri. Wanajiita Asian Tiger. Ni mataifa manne yenye nguvu Asia. Ni watu wa kawaida ambao hawajaokoka walitafuta, ni kweli siwezi kushika mic nikawa kama mchungaji. Ni kweli siwezi kuwa mwimbaji kama Joel Lwaga. Sauti yangu familia yangu tu ndio wanaifahamu. Siwezi kabisa. Nikiambiwa nikashike kinanda nitaharibia watu ibada. Ni kweli. Lakini pamoja na kwamba ni nchi yenye mawe mawe, haina rutuba, haina madini, Kuna ka strength. Mungu akutupia eneo duniani la hasara. Kuna namna lilipa nguvu. Kama lina madini lina ardhi ya rutuba. Kama lina rutuba basi ameliweka ufukweni liwe bandari. Na wewe haiwezekani, hamjanielewa vizuri. Hauwezekani ukawa hasara. Never. Hauwezi ukawa hasara kwenye maisha. Yaani hata kama hauko vizuri kwenye jambo fulani, Mungu hakuweka kama ndala iliyo katika ambayo haitumiki. Kuna mahali unatumika. Kuna mahali wewe ni mzuri. Kuna mahali Mungu anaweza kufanya jambo kupitia wewe. Very important. Jione Mungu anavyokuona. Hawa watu walikaa chini wakafanya utafiti, wakagundua kwamba tuna strength pamoja na kwamba ni kama tumetupwa yani. Unajua hawa ambao walikuwa na asili ya kibepari ilibidi watoke China wakimbie Taiwan kwenye kakisiwa wakajiweka kule. Angalia. Lakini baadaye wakatafuta nguvu yao iko wapi? Uwezo wao uko sehemu gani? Wakauona. Na wewe ukikaa chini ukafikiria kwa kina utaiona nguvu yako iko wapi. Sure. I tell you. Mungu hakuumba kiatu. Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Wana wanadamu wanasemaje kuna watu na viatu? Mungu hakuumba kiatu. Hizo ni tafsiri za watu walioko duniani kwamba kuna watu na viatu. Mungu hakuumba kiatu. Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Hakuumba kiatu. Viatu alitengeneza wanadamu. Mungu hakuumba kiatu. Kwa maana yake Mungu wala wewe sio soli ya kukanyagiwa. Kuna kaeneo chako kikajua katamua wewe ni nani kwenye dunia hii. Hako tu. Hako tu. Hata kama ni ka strength kadogo sana, hako tu. Je, neno jema linaweza kutokea Nazareti? Tafsiri ya Mungu inakuambia ndio. Mji mdogo katika majumba ya Yuda, pale Bethlehem anaweza kuzaliwa mfalme. Hao, inawezekana kazaliwa mfalme. Mambo mazuri yanaweza kutokea mahali fulani, yana uwezo wa kutokea. Nikajaribu kuview zile video kuangalia maendeleo yaliyoko kwenye hizi nchi nne. Nikajaribu kuangalia usafirishaji na miundombinu ilivyo. Nikasema haya maisha Wakristo tusipoenda kwa spidi ambao wanaenda nayo wanadamu, tena walio katika hali ya anguko, tunachelewa sana. Kwa sababu sisi unajua kinachomua Mwafrika ni kitu gani? Mwafrika alilogwa na mzungu kwa misaada. Kwa maana yake Mwafrika anachokiwaza ni kwamba asipokuwa na hela jambo haliwezi kutokea. Uchawi tuliologwa vizuri sisi ambao tulikuwa tunasaidiwa na yale mahindi ya njano. Yaani kitu pekee ambacho alifanikiwa tu kudumbukiza kwenye mitazamo ya Waafrika ni kwamba kama hauna hela hauwezi kufanya jambo lolote. Wenzako walioko kule nje hawakuwa wanawaza vile. Kwa mfano, nilikuwa ninasoma historia, nafikiri itakuwa ni Taiwan katika hizi nchi nne. No, nani, Korea Kusini. Nilitaja Korea Kusini. Korea Kusini waligundua ardhi yao ina rutuba. Nisikilizeni kwa makini. Wakawekeza wakati wamejiona, unajua walikuwa na vita miaka ile Korea Kusini na Kaskazini, kwa wale ambao mnaweza kukumbuka. Na vile vita viliwaletea shida kubwa ya kiuchumi, shida kubwa sana ya kiuchumi. Walivyovurugwa na uchumi ukarudi kwenye zero, wakatafuta strength yao iko wapi. Wanasema wakaanza kulima mchele. Walipoanza kulima mchele wakaruhusu kutoka nje ya nchi. Zile hela ambazo walikuwa wanapewa na mataifa ya nje kwa mchele wakazitumia kujenga viwanda angalau vya kuchakata hatua ya kwanza ya mchele. Wakanunua mashine wakazileta, wakaanza angalau vikitoka pale shambani kuna namna wanavichakata vinakaa kwenye hatua fulani. Hawakuwa complete. Wanauza tena, wananunua mashine zingine wanazileta. Baadaye wanasema hivi, wakaacha kufanya vile walivyopata nguvu ya kiuchumi, wakachukua watu wengi wakawapeleke wakasomee masuala ya kitaalamu na teknolojia. Ndio mataifa yalipoanzia. Wakaacha kuwekeza kwenye kilimo, walijua watachelewa. Wakaacha kilimo kidogo, alafu wakapeleka wawekeze kwenye masuala ya utaalamu, teknolojia. Hizi nchi ndo zinatuletea kompyuta, simu, vitu vyote hivi. Makampuni yote haya ya electronic Waliwapeleka watu wakasome kwanza, wakawekeza kule. Sasa wenzetu walitumia hii approach ya kujenga taifa na sio nchi. Walivyojenga nchi, kumbuka nchi ni mabarabara, magorofa, si ni sawa? Hiyo ndio nchi. Tulikuwa tuna uwezo wa kulima. Imagine Korea Kusini, nchi yenye nguvu, na ambayo hivi miaka 60 iliyopita nafikiri ilikuwa ni moja ya nchi maskini sawa sawa na nchi tatu za mwishoni duniani ambazo ni maskini. Ila sasa hivi ni taifa tajiri. Mungu aliziona katika yale mazingira na hakuja kutoka mbinguni kuja kuwatoa na kuwasaidia pale. But those guys wakaona ya kwamba kuna angalau strength tunayo, tuitumie hii hii kututoa sisi kwenye mazingira haya, na wakatoka. Leo wewe umezaliwa mara pili, na kwa kuwa ndio Mungu atendaye kazi ndani yetu. Sasa wewe umekuja na version kubwa, ngumu, nzito. Mungu anafanya kazi ndani yako. Alafu ukasema kwamba maisha ni magumu. Ukasema naishi na mume wa mtu. Ndio uelewe ya kwamba Biblia ikisema mtumwa yule ambaye atafanya mapenzi ya baba yake atapigwa. Tukubali ya kwamba kuna watu mbinguni watapigwa fimbo. Tukubali. Leo tuna mabinti ambao, yani binti kwa sababu amechelewa kuolewa, anaona tayari maisha yameshamtupa, kwa hiyo hafanyi chochote anachoweza kufanya just because amechelewa kuolewa. Come on. Amechelewa, sio hajaolewa. Amechelewa kuolewa, anaanza kuya misuse maisha yake. Anakaa mimi sina thamani tena. Kuna kitu Mungu amejisazia ndani yako. Kipo. Unanisikia? Nimesemaje? Kuna kitu Mungu amejisazia ndani yako. Ukiniambia hivi, angalia, angalia dunia imeshajaa kila kitu, mimi nitatengeneza nini mwaya? Dunia imeshajaa kila kitu, ameshatengeneza redio, mimi huyu wakaama. Nitatengenezaga nini sasa? Watu wameshatengeneza kila kitu kwenye maisha. Hem, jiambie hivi, kuna kitu Mungu amejisazia. Sema tena kwa sauti. Sema tena kwa ujasiri, kuna kitu Mungu amejisazia. Sema kipo ndani. Kama ukinitaka niongee hivi hata miaka 20 mbele nitaongea bila kuacha. Kujaribu kukutia nguvu ya kwamba hata kama unajiona kabisa mimi si wa faida kabisa, but at least utoka kwenye mlango ukiwa unajua hivi, hata kama hujasoma bado kuna kauwezo Mungu amejisazia kapo kwako. Kama jinsi ambavyo mataifa yalivyokuwa halina rutuba, lakini angalau liko ufukweni mwa bahari. Mungu ndivyo alivyotengeneza maisha. Alijua baba yako yamkini hata kusomesha, ila kuna kitu Mungu alikiweka ndani yako very special. Very special. Kuonyesha kwamba kila mtu kwenye maisha haya, hawa watu bilioni 7 wanaweza kuwa yule Mungu aliwakusudia. Without excuse. Jione kama Mungu anavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Very important. Tuwaze hivi, Ruth Moab anawezaje kuingia kwenye lineage ya uzao wa Bwana Yesu? Rahab kahaba anawezaje kuingia kwenye lineage ya Bwana Yesu? Yaani mwokozi wa ulimwengu aje kuingia kwenye lineage? Yaani mwokozi wa ulimwengu aletwe na Moab. Kuna wana wa Israeli wangapi pale? Na Moab aingie kwenye hiyo cycle. Rahabu. Unagundua wale watu wawili wale ambao ni wageni wako kwenye mstari mmoja wa Biblia. Mathayo 1:5. Tusome Biblia muone. Watu wawili wako kwenye mstari mmoja wa Biblia. Wageni wote. Wale wasababisha Yesu akaja duniani wamekaa kwenye mstari mmoja wa Biblia. Huh? Think about that. Umefika hapo watu wa Mungu? Hello? Yes. Mathayo sura kwanza mstari wa 5. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Salmu. Siwasikii kwa sauti kubwa. Alafu kwa sauti endelea. Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu. Mwanamke kahaba, na taifa litangaziwa ni kahaba, wamemtoa Yeriko. Alivyoenda Yerusalemu, alivyoenda na wana wa Israeli, kuna mtu mmoja akampenda. Maanake Rahabu kuna mambo aliyafanya kukuza thamani yake mpaka Salmon ampende. Rahabu huyo huyo kahaba. Tunamwona Salmon. Salmon, he fell on love with Rahab.
Salmon. Salmon akalemewa. Salmon. Maanake Rahabu alikuwa na imani hai sana. Nimeshaambatana na taifa takatifu, acha mimi niwe mtakatifu. Lazima nipate wa kwangu wa klasi yangu. Nimeambatana na taifa takatifu. Mimi nafikiri Rahabu ile siku tu amepona pale, hakufa akabaki peke yake. Siku hiyo hiyo aligundua na wakfu, akaacha uzinzi hiyo hiyo. Mimi nafikiri Rahabu pale kutoka pale ilikuwa kwake ni kutoka kwenye nguvu za giza, na alitoka katika nguvu za giza akatuhamisha. Naamini siku hiyo Rahabu maisha yake yalibadilika na mtazamo wake ulibadilika. Alipoanza kutembea na taifa takatifu, mtazamo wake ukachange. Salmon hakuwa mtu mdogo. Tawaambia kwa nini. Muangalie Boaz alikuwa mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu mkuu Bethlehem pale. Kwa hiyo maana yake Salmon hakuwa mtu mdogo. Kumbuka watu waliowekwa hapa kwenye lineage hawakuwa ni wadogo. Wametokea kwa Daudi na Ibrahim. Majina haya ya Mathayo sura ya kwanza sio ya watu wadogo. Somaga vizuri kitabu cha ukoo wa nani? Wa Yesu Kristo. Unakaje kwenye ukoo wa Yesu? Yesu anachagua familia iliyochokachoka? No. Alafu mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim ndio akaanza kuja chini sasa. Wote ambao wamewekwa hapa ni watu wakuu. Maana Salmon hakuwa mtu mdogo, alikuwa mtu mkuu. Alafu akampenda Rahabu. Wewe unataka uwe second hand. Rahabu akapata the brand. Rahabu kahaba akaolewa na mtu the brand. Kulikuwa na wanawake wangapi wa kuolewa na Boaz? Mwanamke mmoja wa Kimoabi alijua namna ya kufanya kwenye taifa la wageni, akaingia kwenye mji wa mtu, akamchukua mwanaume ambaye mabinti wengi wa pale walimtazama na mate alikuwa yanaanguka. You better wake up. Bora uamke, bora uamke usingizini. Mgeni anakuja anamchukua mtu mkuu wa mji huo na mabinti wa mji huo wamejaa pale. Kuna watu wanajua kufanya mambo. Tunamwona Rahabu na Ruth wageni. Yesu alikuwa anamuona, Mungu mbinguni alikuwa anaonaje hawa watu? Kama mtu mgeni anaweza kumuingiza kwenye uzao wa Bwana Yesu, unaweza sasa kuniambia mimi maisha yangu yana thamani, yatumie tu hivyo hivyo. Come on. Hello. Kuna mtu mmoja anasikia hapa? Mordekai amekaa mlangoni. Ni watu wa mlangoni, wangojezi wa mlangoni wale. Ni watu ambao wako klasi ya chini sana. Mtu ambaye amekaa getini pale, yuko mlangoni. Lakini Mungu anamwonaje mbinguni? Anamwona ni waziri mkuu, ni mtu baada ya mfalme. Ase, ungepewa nafasi ya kwenda mbinguni, alafu Mungu akakuazima macho yake kidogo, ujione anavyokuona, ungelia sana. Ungelia sana. Ungelia sana. Na mwanzo zako tunawahi. Tunawahi. Tunajisemesha kwa sababu familia zetu zimetusemesha sana. Mitaa imetusemesha sana. Tumeitwa ngodu. Tukangoduka. Kweli kweli. Tumepewa majina mazito na familia zetu, tumepewa majina mazito na mitaa. Tumeonekana kwa namna fulani. Kwa lazima kujichaji kwa namna ya kutosha ili kutokana na tafsiri zao. Kuna namna Mungu ananiona mimi ese ni zaidi sana na familia inavyoniona. Daudi yuko kule, mzee anaambia hivi kuna mtoto aliyebaki, anasema la la la, anyway, najua huyo sio mwenyewe, lakini ngoja tukamuite, tukamebaki kadogo. Manake hata thamani kwenye ile nyumba hana, lakini kuna namna Mungu alikuwa anamuona. Hem, jiambie kuna namna Mungu ananiona. Unakataje tamaa? Unasemaje ya kwamba nimechoka kwenye hili? Unachokaje? Tafuta tafsiri ya kuchoka kwenye Biblia. Unachokaje? Mungu anakuonaje? Mungu anakuonaje? Unajua niwaambie kitu? Sikiliza kwa makini. Let's say okay, tuseme kuna vikwazo vingi vingi hapa katikati, tuseme labda kuna vizuizi vingi hapa katikati. Sikiliza kwa makini. Mtu ambaye ameambiwa, mnitazame hapa, mtazame kwa makini sana.
Mtu ambaye ameambiwa hivi, ukiangalia chini tunakupiga risasi, tembea mbele, angalia mbele, huyo mtu atakwenda kwa kasi sana, kwa sababu atakuwa hajui nini anakikanyaga. Ataenda kwa spidi sana, kwa sababu haya mambo ya, yani kwake yanakuwa is not matter. Kwa hiyo anaenda kwa spidi sana, kwa sababu yanakuwa hayajalishi haya hapa. Ambaye ameambiwa hivi, haya zingatia kile ambacho unakikanyaga, atakwenda kwa spidi ndogo, kwa sababu atakuwa mwiba kwa atachelewa sana kuliko yule ambaye anatazama mbele. Ndio maana nimesema kwamba macho yako yatazame mbele tu peke yake. Ukitazama mbele hautaangalia vizuizi na vikwazo hivi hapa vya katikati. Naomba niwape mfano wa pili afu nimalizie hapo. Mtu mmoja, kuna mfano ambao kidogo kuna siku iliwahi kunifurahisha sana. Siukumbuki kwa namna yote, kwa package yote, lakini at least kuna glimpse nazikumbuka. Naomba niuelezee hivi. Kuna mtu mmoja alikuwa anapanda anaenda juu. Akiwa anaenda juu, watu wakawa wanampigia kelele chini, wakimwambia kwamba shuka, usiende huko juu, ukianguka utakufa. Wakawa wanampigia kelele sana, wanampigia kelele sana. Wakiwa wanampigia kelele, nisikie kwa makini, yeye akajua wanamshangilia. Wao wanampiga kelele, ukianguka utakufa, ukianguka utakufa, shuka huko. Akafikiri wanamshangilia. Kwa hiyo ikawa inamtia moyo, ndo anakanyaga vizuri. Wewe utaanguka, anasema wanashangilia, anakanyaga vizuri, anaenda. Wao wanafikiri ya kwamba wanamsaidia, kumbe na yeye anajua wanamsaidia kumshangilia. Mpaka akafika juu kabisa, top. Akaambia, alafu baadaye akasema, amefika. Amefika. Aisee, ameshafika bwana. All right. Baadaye wakagundua kwamba ni kiziwi asikie. Wakagundua kwamba ni kiziwi asikie. Kwa hiyo privilege ya yule mtu kufika kule juu ni kwa sababu alikuwa hasikii ya chini. Laiti angesikia utakufa, angefanyaje? Angeshuka. Kwa hiyo kwenye haya maisha usipoweka pamba, mande, goba, rila, kata, kuna watu watakwambia sio wewe, hauwezi kwenda hapo, hauwezi kuwa huyo mtu, ukaquit. Akawa top. Baadaye walipokuja kupata nafasi ya kuonana naye, wakagundua jamaa hasikii bwana. Kumbe yeye alikuwa na tafsiri, kwa sababu hawasikii, anajua ananipigia makofi. Ikampa nguvu ya kuendelea mbele. Kuna kavideo kamoja nilikaona mahali pia nakakumbuka, kalinifurahisha sana. Kuna watu nafikiri wamekatazama. Kuna watu fulani ambao wanaigiza ni Wakristo, ninajisikia vizuri kwa koti. Mfalme mmoja akasema hivi, atakayeweza kuingia kwenye msitu huu atamuoa mwanangu. Atamuoa mwanangu. Atakayeweza kuingia msituni akaenda kuchukua yai la nini? La mbuni. Aingie katikati ya msitu, kuna mahali yai ya mbuni lipo, alichukua leta hapa. Atakayeletea yai la mbuni atamuoa mwanangu. Mmoja akasema hivi, mfalme, kazi ndogo hiyo. Wa pili akasemaje? Mfalme, mimi sio kama huyu. Ni mimi hapa, nipe nafasi tu. Mi, mbuni tu. Anaingia tu fyu, nachukua, sio kama huyu. Watu wakasemaje? Mfalme, hawa wanawafahamu hawa. Hawa wachovu hawa hawawezi, ila mimi naweza. Wakiwa katika mazungumzo, wa mwisho wakaongea kitu. Wakasikia katikati ya msitu simba anafanya macho yakawatoka kama wamebanwa na mlango, kama panya aliyebanwa na mlango, macho yakawatoka hivi. Wa kwanza aliyekuwa anajitapa na kujipiga kifua akasemaje? Mmesikia sauti ya nini? Pia ni simba. Sema simba. Pia nani anaweza kuingia? Nani anaweza kushindana na simba? Nani anaweza kuingia kapana? Sasa, wapi? Wa pili akasemaje? Nani afe? Nani afe? Hakuna. Watu wakasemaje? Hivi majaribio gani haya? Nani wa kuingia hapa? Hakuna. Akamwambia hakuna wa kuingia hapa, hakuna. Wakiwa katika mazungumzo akagundua watano hayupo. Na alikuwa anaonekana kachovu kachovu, alikuwa kaongei. Wakagundua hayupo. Fulani ameenda wapi? Ameenda wapi?
Na mfalme pia akawa anashangaa, hatumuoni huyu kijana ameenda wapi? Kidogo kijana akaja, ana yai hili hapa, hili hapa, na alikuwa mshamba mshamba kuliko wote. Mfalme akasema, my son, wow, wow. Akamuuliza hivi, ulifanyaje fanyaje? Akasema hivi, niliziba nikaweka pamba kwa masikio ili nisisikie sauti ya simba. Niliweka pamba masikioni ili nisisikie kelele za nini? Za simba. Nibaki na kukimbia tu peke yake. Ndo hizi hapa akazitoa. Alafu mfalme akasemaje? In fact, mlio mnaosikia ni mlio fake tumeutengeneza, hata hakuna simba humo ndani. Kwa hiyo kwenye maisha, ili huyo mtu kuna kelele fake zinafanya ni kama sio simba angurumaye, shetani kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kumeza. Kwa hiyo unasemaje? Nani wakufa? Nani wakufa? Nani wakufa? Nani wa kufanya hii biashara? Kila mtu imeshampa hasara. Nani wakufa? That's the greatest lesson you can learn in your lifetime. Wakati kuna milio, kuna wenzako waliziba masikio wakasema this is my advantage, acha nizibe masikio nisisikie kelele afu niendelee mbele. Walioziba masikio ndio ambao walipata, walifika, walifanya hayo mambo. Lakini ambao walijali kila sauti walikwama. Jione kama Mungu anavyokuona. Ziba masikio alafu sikia sauti ya mfalme. Bwana yuko mbele ya jeshi lake kwa sababu matuo yake ni makubwa sana. Amekwambia njoo, nenda. Amekwambia unafika, nenda. Haijalishi kuna masauti mangapi hapo katikati, you just move, go, nenda. Itakuwa ni hasara sana kama mkiniambia, meo kutoka mahali hapo unaweza kutumia message, angalia wameniambia, wanakuja kunifukuza. Na watu wa Mungu, tukiwa ni wasikilizaji tu wa neno na kuandika, tutampa Mungu hasara kubwa sana. Lakini tukiwa ni watu ambao ni aggressive, baada ya kutoka pale ukaziba masikio ukasemaje, no, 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 no. Kwa haya ninayosikia kwa watu naweza kukwama. Weka pamba masikioni, acha kusikiliza mambo ya chini, alafu kaa na mambo ambayo ni ya juu. Mungu anakuita wapi? Go, nenda. Nami nakuambia kwa jina la Yesu, nenda, nenda, nenda. Karamanda rabakos haribahashila angradiga sofrahila. Fumba macho yako, jione huyo mtu yani. Mungu anakuonaje? Mungu anakuonaje? Unafikiri Mungu anakuona mtu mdogo mdogo wa kawaida kawaida, aliyepigika pigika, aliyechoka choka, omba omba, asiye na nguvu, ambaye tunaweza kumzuia kwa mluzi mmoja? Come on, Mungu anakuonaje? Ukitoka kwenye mlango huu leo, unaondoka na tafsiri gani? Mungu anakuonaje? Hapo washirika wangu, kweli unisikilize hapa, utoke hapa na furaha nyingi, ufike nyumbani uambiwe neno moja tuanze kunipigia simu. Wewe ni mtu wa namna gani utakuwa? Kwa kusikia yote hayo, baadaye ka kitu kadogo kakutaki uwe na counseling, utiwe moyo, ushauriwe. Kwani usikae na kujiuliza maswali, hivi Mungu ananiita niwe nani na ananionaje? Na ukaweka pamba masikioni, ukaacha kusikia sauti za wale watu wa chini ambao wanakusababishia maumivu, ukabaki na sauti moja inayokuita kwenye ukuu, na ukaifuata hiyo sauti ya mfalme, ikakuweka kwenye nafasi ya kifalme, ukafanya jambo moja hilo ambalo wale kusema ndio wewe umelifanya, wewe ambao ukuongea chochote. Kumbe katika ukimya wako kuna kitu ulikuwa unakizaa. Usikate tamaa na vitu vya ambavyo havipo. Kuna miungurumo ya simba lakini hamna simba njiani. Ungeendelea tu na safari ungepata kwa kitu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Tunakubariki na kutukuza kwa sababu kuingia kwa neno lako kunaleta nuru. Baba, tunakubariki. Asante kwa sababu kuna vitu vinainuka humu humu, kuna vitu vinafanyika humu humu, kuna vitu vinatokea humu humu, kuna vitu vinakuwa humu humu. Kuna watu, Bwana Yesu, mgandamizo ukishakuwa mkubwa wataruka tu na kuchukua hatua, na wanaweza kuwa wale watu ambao uliwakusudia.
Bwana Yesu, namweka wakfu kila mshirika ambaye umenipa, kila ambaye yuko chini ya sauti hii, katika haya ambaye anayasikia, kuna wakfu nakuja kwenye maisha yake, kuna tabia zinaondoka, kuna mazingira ya moyo yanaondoka, kuna kukata tamaa kunaondoka, kuna kujirahisisha kimaisha kunaondoka, kuna ukawaida unakufa, kuna mazoea yanakatika, kuna uhovyohovyo unakatwakatwa na kuondolewa. Manda rabakosa rabashanda. Kuna kawaida ya wenyeji wa nchi inaondoka, kuna kawaida ya maisha inaondoka, uhovyohovyo unaondoka. Rama kota libra kata la manda rabakosa. Baba, naamini najinulia watu uliojiumbia nafsi yako, umejiumbia mwenyewe ili Mungu tukuzwe kupitia wao. Karamande gobarila katapaya manda rabakosa rabalagadabara. Watu niliojiumbia nafsi yangu. Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 23, watu niliojiumbia, Isaya 43 mstari nafikiri wa 21 23, niliojiumbia nafsi yangu ili nitukuzwe kupitia wao. Kuna kawaida unaondoka, kuna uhovyo unaondoka, mazoea yanaondoka, kuna kujirahisisha, kuna kufa kabisa, na kuna sauti ambazo zilikuwa zinakuita kwenye kawaida zinaondoka, zinakatika moja baada ya nyingine. Baba, tunakubariki na kutukuza. Blessed be your holy name. Na kila atakayetoa sadaka yake, ibariki sadaka yake kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen.